Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nimjue zaidi, niweze kumwabudu yeye. Hawezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomuelewa. Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuelewa maneno unaweza kusimama tukaimba wote.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana.
Siku zote,
Siku zote ni kuabudu Bwana.
Ninapenda ni kuabudu.
Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana.
Na haya ndio maombi yetu. Nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana.
Siku zote,
Siku zote nikuabudu Bwana.
nisicompromise na kitu chochote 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 mbele yako. Ninapenda nikuabudu,
Ninapenda
kisiwepo cha kunitoa kitu weponi mwako Bwana. Siku zote, karama ulionipa ni kuabudu nayo, kipawa ulichonipa ninapenda ni kuabudu
siku zote Ninapenda nikuabudu
Bwana peke yako. Siku zote ni kuabudu,
Siku zote
Ndoa ulionipa, maarifa yote ulionipa Bwana, ninapenda nikuabudu.
Ninapenda nikuabudu
Mwenye tamanio kama hili anaweza kaimba kutokea ndani ya moyo. Siku zote.
We need to know you, Jesus.
Koroko shiki rika maida koroko siki rika maida koroko shaita kamanda koroko shiki rika maida raka saida koroko siki risanda koroko maida karika saida manda koroko shaika pondo rika masanda koroko shanda koroko siki rika maida koroko shaka manda koroko shaka rika saida rika maida koroko shaka.
We need to know you, Jesus. We need to know you, Jesus. You alone. We need to know you more. Bado zaidi ya jana, zaidi ya juzi, bado, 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 bado Bwana, ninakutamani, ninapenda nikuabudu peke yako, peke yako Bwana, peke yako Bwana.
Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua. Ninao kila sababu ya kusema ni asante, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetuwazia mema, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda. Ndio maana umetupa nafasi nyingine tena ya kujifunza neno lako la uzima. Nasi Baba tunaipokea saa hii ya kujifunza neno lako. Tunamkaribisha Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi, aseme nasi sasa yale ambayo umeyakusudia na kuyapanga ndani ya moyo wako na katika madhabahu yako. Sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Mungu ameungana pamoja nami katika darasa hili la siku hizi sita. Mungu, ninakushukuru kwa wanao hawa. Ninaomba toba mbele zako kwa ajili yangu, lakini pia ninatubu mbele zako kama kuhani kwa ajili yao. Natubu kwa ajili ya maisha yao, natubu kwa ajili ya familia zao. Mungu, ninakusihi kupitia damu ya Yesu Kristo, umsamehe kila mmoja mmoja, na damu ya Yesu ipate kututakasa, ili Baba useme nasi na utende yale ambayo umekusudia katika maisha yetu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, karibu tunapoenda katika darasa hili la siku hizi sita. Roho Mtakatifu, tunajiweka wakfu, nami nawaweka wakfu wanao hawa wote na watumishi wako ambao Baba wameungana pamoja nami katika darasa hili la siku hizi sita. Wote kwa pamoja tunajiweka wakfu katika madhabahu yako kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Amen.
Kuabudu Bwana.
Nikuabudu Bwana, nikufahamu, nikuabudu peke yako, nikuelewe kama ulivyo, nikuabudu. Tunaimba tena.
Nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu. Mimina moyo wako, mwambie Bwana vile unatamani kumjua, vile unatamani kumjua.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote pale ulipo, mwana wa Mungu ambaye Mungu amenipa nafasi mimi pamoja na wewe mahali popote pale ulipo kuungana pamoja katika darasa hili la maneno ya Mungu au darasa la mafunzo ya neno la Mungu kwa siku hizi 6 ambazo Mungu Baba ametupatia nafasi mimi pamoja nawe. Ninakukaribisha mahali popote ulipo katika darasa hili. Hili ni darasa kwa ajili ya kupata maarifa ya neno la Mungu. Hili ni darasa kwa ajili ya kupata maarifa ya kiroho. Hili ni darasa kwa ajili ya Mungu kusema nawe kwa ajili ya maisha yako mahali popote pale unaponisikiliza na ambapo umeungana pamoja nami. Naomba fungua nami kitabu kile cha Nehemia sura ile ya 9. Fungua nami kitabu kile cha Nehemia, Nehemia sura ile ya 9 mstari wa 6 hadi mstari wa 15. Ndilo neno ambalo linatuwekea msingi katika darasa hili la kupata maarifa kwa siku hizi 6. Neno tunalipata kitabu kile cha Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya 9, Nehemia 9 mstari wa 6 hadi mstari wa 15. Biblia inasema maneno haya: Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abrahamu na kumtoa katika Uru wa Wakaldayo na kumpa jina la Ibrahimu. Nawe ukauona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye kumpa nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Myebusi na Mgirigashi, naam, kuwapa wazao wake. Nawe umeyafikiriza maneno yako, kwa kuwa ndiwe mwenye haki. Tena uliyaona mateso ya baba zetu katika Misri, ukakisikia kilio chao huko kando ya bahari ya Shamu, na ukaonyesha ishara nyingi na mambo ya ajabu juu ya Farao na juu ya watumishi wake wote na juu ya watu wote wa nchi yake, kwa maana alijua ya kuwa waliwatenda kwa kutakabari. Ukajipatia jina kama vile ilivyo leo. Nawe uliipasua bahari mbele yao, hata wakapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Na wale waliokuwa wakiwafuatilia ukawatupa vilindini mfano wa jiwe katika maji makuu. Zaidi ya hayo, ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuiendea. Tena ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri mzuri na maagizo. Ukawajulisha sabato yako takatifu na kuwaagiza maagizo na amri na sheria kwa mkono wa mtumishi wako Musa. Ukawapa chakula toka mbinguni kwa ajili ya njaa yao, kwa ajili yao ukaleta maji kutoka mwambani. Kwa sababu ya kiu yao ukawaamuru kwamba waingie katika nchi na kuimiliki, ambayo umeinua mkono wako kuwapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye tamanio kama hili anaweza akaimba kutokea ndani ya moyo siku zote.
Nimekuonyesha kitabu hiki cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 15. Ndio mstari ambao unatufungulia na kutupa nafasi ya kukaa darasani kwa siku hizi 6. Na katika mistari hii unamwona Ezra akieleza na akisimulia matendo makubwa ya Mungu ambayo Mungu aliyatenda kutoka kwa Ibrahimu mpaka kwenye uzao wa Ibrahimu, yale ambayo Mungu aliwatendea na Mungu aliyafanya walipokuwa kule Misri katika nchi ya utumwa, mpaka kuwatoa nchi ya utumwa na kuwapeleka nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayenisikiliza mahali popote ulipo, nataka utambue ya kwamba Mungu ametupa siku hizi 6 za kuweza kukaa katika darasa hili kwa ajili ya kujifunza na kuweza kupokea maarifa na ufahamu kwa ajili ya maisha yetu. Ninachokuomba, ninachokusihi mahali popote ulipo, ufungue moyo wako na fungua masikio yako. Ruhusu moyo wako Mungu aseme nawe, na iruhusu nafsi yako Mungu aisemeshe neno lake la uzima. Nami ninaamini ndani ya moyo wangu ya kwamba Mungu aliyenipa nafasi hii ya kuja kwako hapo nyumbani ulipo, mahali popote ulipo, kupitia siku hizi sita za darasa hili, Mungu analo jambo jipya la kusema nawe na kutenda kwako na kutenda katika uzao wa kwako. Somo ambalo Mungu amenipa ndani ya siku hizi 6 ndani ya darasa hili, somo ambalo Mungu ametupa katika siku hizi 6 za darasa hili linasema, somo letu linasema, tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu. Somo ambalo Mungu ametupa ndani ya siku hizi 6 linasema, tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Hili ndilo somo ambalo Mungu ameriruhusu nikuletee na aseme nawe mahali popote ulipo. Ndani ya siku hizi 6 tutakuwa tunajifunza somo linalosema leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya darasa hili la siku 6, somo tulilonalo katika darasa hili linasema, tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako, ikiwa ni siku yetu ya kwanza. Mungu Baba amenipa somo hili na ameruhusu somo hili nililete kwako mahali popote pale mwana wa Mungu ulipo, kwa sababu Mungu analo kusudi kwa ajili yako. Somo hili linaeleza kutambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu. Kwa hiyo ndani ya siku hizi sita, tunataka tuone hili somo, na ninahitaji nikueleze jinsi ya kutambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Haya ni majira mapya ambayo Mungu ameyafungua, ambayo Mungu ameyafunua katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya wanadamu. Tulipoanza mwaka huu 2020,
Ili tumwabudu yeye.
Kuna wakati nilizungumza ndani ya mwaka wa 2020 miezi ya mwanzoni, nikasema maneno haya leo naomba niyarudie. Kama sitakosea niliyazungumza mwezi wa 3. Nilisema dunia imeingia msimu mpya au majira mapya. Na kwa kuwa dunia imeingia majira mapya au msimu mpya, maana yake chochote kilichomo ndani ya dunia nacho kimeingia msimu mpya. Hata kama hakitaki, lazima msimu mpya utagusa maisha ya viumbe vyote. Kwa hiyo nataka kufahamu ya kwamba ndani ya mwaka huu wa 2020 maisha ya mwanadamu yameingia katika msimu mpya. Kuna majira mapya ambayo Mungu ameyafunua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama unafuatilia masomo ninayofundisha, katika somo tulilokuwa tunajifunza kuanza mwaka wa 2020, yale maombi ya siku 40, tulipita katika yale maombi ya siku 40 kujifunza somo kwa habari ya msimu mpya. Tulijifunza hilo somo. Kati ya yale masomo tuliojifunza, kama sikosei, masomo 5 au masomo 6. Somo mojawapo lilikuwa kwa habari ya msimu mpya. Leo tena ndani ya siku hizi 6 za darasa, Mungu amenipa kibali tena na ameleta tena somo hili. Lakini somo hili kwa siku hizi 6 linahusu kutambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Haya ni majira ambayo Mungu ameamua kuwatembelea wanadamu katika maisha yao na uzao walionao. Lakini tunaweza tukashindwa kuenenda na lile kusudi la moyo wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu, kama tutashindwa kutambua kwamba haya ni majira ya aina gani. Unajua, kuna watu wanaishi wanafikiri kipindi tunachoishi ni majira ya miaka iliyopita. Nataka utambue mwana wa Mungu ya kwamba haya ni majira mapya. Kwa hiyo kama ni majira mapya, lazima yatambue haya majira. Na ndani ya majira haya mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyatambue, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, na kuna aina ya mkao. Kuna aina ya mkao tunaotakiwa tukae ili sasa Mungu ajidhihirishe na kujifunua katika maisha yetu na uzao wetu katika majira haya mapya ya kujiliwa kwetu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimekuja kwako mahali popote ulipo, nimekuja kuzungumza na wewe kwa niaba yako wewe na uzao wako ndani ya siku hizi 6, ili kwamba haya ni majira mapya. Utambue kwamba haya ni majira mapya ya kujiliwa kwako wewe pamoja na uzao wako. Je, umejiandaaje katika majira haya mapya? Umejipangeje katika majira haya mapya? Kwa sababu katika majira haya mapya ya kujiliwa kwako na Mungu yanabadilisha kabisa maisha yako kutoka maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Kama mnakumbuka wiki iliyopita nilieleza kwamba kuna majira mapya yanakuja kwenye ndoa za wanadamu. Lazima haya mambo wana wa Mungu muweze kuyatambua na muweze kuyaelewa. Nilieleza kwamba kuna majira mapya yanayoingia katika ndoa za wanadamu, ambapo ni jambo la wanandoa kutambua, ni jambo la wanandoa kujua ya kwamba kuna majira mapya ambayo yatagusa ndoa zao, maisha yao ya kindoa yataguswa katika hayo majira mapya. Na hilo jambo, huo ujumbe nimeshauleta kwenu, Na kuwaeleza kwamba mutambue kwamba haya ni kuna majira mapya ambayo yanakuja katika ndoa za wanadamu, na nikaeleza hayo majira yatakuwaje. Fuatilia ule ujumbe niliueleza na usome tena na kusoma tena na kusoma tena ule ujumbe ambao niliuleta kwenu na kuwaeleza. Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Na katika hizi siku sita za darasa hili la kutambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako, liko eneo moja ambalo tutaenda nalo, ingawa hili somo ni pana, hili somo ni pana. Hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili ambalo tutaenda nalo, ila tutakuwa na sehemu ya pili mwakani. Mungu akitupa uzima, mwaka 2021 nitaileta sehemu ya pili ya somo hili. Kwa hii ni sehemu ya kwanza ya hili somo. Kwa naomba nielewe vizuri. Katika somo hili la kutambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako, hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Alafu tutakuja kuona sehemu ya pili ya hili somo ambayo tutagusa maeneo kadha wa kadha. Ila ndani ya hizi siku sita yako maeneo ambayo nitayagusa, lakini itakuwa ni eneo moja ambalo nitaligusa ndani ya siku hizi sita katika kusema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungua nami kitabu kile cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Nikuonyeshe mistari michache alafu tusogee mbele kidogo. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 mstari ule wa 22. Biblia inasema maneno haya: muda nchi dumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Muda nchi dumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Hebu twende pia kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Fungua kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Mhubiri 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema maneno haya: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha mistari hii utambue kwamba kuna majira. Katika kila jambo kuna majira yake. Nataka kufahamu kwamba hata katika maisha ya mwanadamu kuna majira yanayokuja katika maisha ya mwanadamu, na anayeruhusu majira hayo kuja kwa mwanadamu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka utambue ya kwamba lazima ujue kwamba kuna majira ya kujiliwa kwako na Mungu. Na ni bahati mbaya sana, watu wengi wanaweza wakashindwa kujua kwamba haya ni majira ya kujiliwa kwao na Mungu. Na Mungu anapowapa maelekezo, Mungu anapowapa maagizo, wakapuuzia, wakawa sio watu wa kutii, na mwisho wa siku wakajikuta wanapoteza hayo majira katika maisha yao ya kujiliwa na Mungu na uzao wa kwao. Ndio maana nikasema nije mbele zako nizungumze nawe Utambue na ufahamu wako na moyo wako, akili zako na mawazo yako yakubali na kupokea na kuelewa kwamba haya ni majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kumbe Mungu anapotaka kufanya mambo katika maisha yetu, Mungu anapotaka kuyagusa maisha yetu, anatumia majira au wakati ambao hayo majira au wakati ni yeye Mungu aliyepanga, na anaachilia hayo majira kwenye maisha ya wanadamu, na wale wanadamu wanaotambua, wale wanadamu wanaoelewa, ndio wanaopokea hayo majira kwa ajili ya maisha yao. Na mimi sitaki mwana wa Mungu upitwe na majira haya ya kujiliwa kwako na Mungu, kwa sababu ndani ya majira haya ya kujiliwa kwako na Mungu kuna mambo mengi sana ambayo Mungu atayatenda kwako. Kuna mambo mengi sana Mungu atayatenda katika uzao wa kwako utakapotambua na kuelewa kwamba haya ni majira yako ya kujiliwa na Mungu pamoja na uzao wako. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 19 mstari wa 44. Luka 19 mstari wa 44. Hii ni mistari ambayo tutakuwa kila siku ya darasa hili nitakuwa naisoma kwako ili iingie katika ufahamu wako. Luka 19 mstari wa 44. Luka 19 mstari wa 44. Hebu tuanze mstari wa 41 hadi mstari wa 44. Luka 19 mstari wa 41 hadi mstari wa 44. Haya ni maneno ya Yesu Kristo, anasema, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Naomba nirudie tena hii mistari, mwana wa Mungu. Luka 19 mstari wa 41 hadi 44. Biblia inasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Maana yake ni nini tunayoipata katika mistari hii? Kumbe mtu asipojua majira ya kujiliwa kwake, kuna uharibifu utakaotokea kwake na watoto wake. Naomba unisikilize kwa makini mahali popote ulipo, mwana wa Mungu. Lazima utambue kwamba haya ni majira ya kujiliwa kwako na Mungu. Kama tutashindwa kujua haya ni majira gani katika ulimwengu wa roho, haya ni majira gani Mungu aliyoyaachilia, Itakuwa ni hasara kubwa sana na itakuwa ni mateso katika maisha yetu na familia zetu na uzao tulio na uzao wa kwetu. Yesu anaulilia mji. Kwa nini Yesu aliingia katika hali za kulilia mji? Kwa sababu Yesu alipokuwa anautazama mji, alikuwa anaelewa nini kiko katika ulimwengu wa roho katika ule mji. Alitambua kwamba ni majira ya ule mji kujiliwa, lakini ule mji na watu waliomo ndani ya mji walikuwa hawatambui kwamba ni majira gani yanayokuja katika mji wao. Na kwa sababu walishindwa kujua ni majira gani yanayokuja katika mji wao, yale maandalizi ya kupokea yale majira, yale maandalizi ya kuenenda sawasawa na yale majira hawakuyafanya. Ndio maana Yesu akaulilia mji, akasema, laiti, laiti ungalijua, laiti ungalijua. Yesu asifiwe. Haya ni majira mapya. Laiti wanadamu mngejua, haya ni majira mapya kwa ajili ya maisha yenu na uzao wa kwenu, mukaelewa yawapasayo kuyatenda katika majira haya mapya ambayo mbingu zimeyafunua kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Yesu akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kumbe Mungu anaweza akafunua majira, lakini wale ambao wanatakiwa kuingia ndani ya majira wakawa wamefichwa, hawatambui wala hawaelewi. Ndio maana Mungu akanipa nafasi hii, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, ya kwamba nikae na wewe siku hizi sita kwa awamu hii ya kwanza, ili niufungue ufahamu wako, niafungue macho yako, nifungue akili zako, utambue na ujue kwamba haya ni majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako, kwa sababu huu mji haukutambua majira ya kujiliwa kwake, nini kilichotokea? Biblia iko wazi, anasema kwamba kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wala wasikuachie jiwe baada ya jiwe. Kwa unaona, kumbe katika ulimwengu wa roho adui anaweza akawahi kuingia kwenye majira ya mtu na akaleta uharibifu kwenye maisha ya huyo mtu. Adui anaweza akaingia kwenye majira ya uzao au familia na akaleta uharibifu katika maisha ya hiyo familia au huo uzao, kama hiyo familia au uzao hautambui kwamba ni majira gani. Yesu anasema kwa kuwa hukutambua majira ya kujiula kwako, adui watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru, watakuangusha chini wewe na watoto ndani yako. Anaposema wewe na watoto, maanake anaeleza swala la uzao. Kwa nataka uelewe mwana wa Mungu kwamba Mungu anapotupa hizi siku sita za kukaa katika darasa hili, sehemu ya kwanza ya somo hili, ni jambo la msingi sana
Siku zote
kunisikiliza kwa makini na kupokea ujumbe ndani ya moyo wako na kufanyia kazi.
ninapenda ni kuabudu.
Adui wanatambua, maadui wanajua kwamba haya ni majira mapya ya Mungu kuwatembelea watu, Mungu kuajilia watu na familia zao, lakini maadui wanawavuruga watu wasitambue wala wasielewe. Naomba wewe usiwe mmojawapo wa watu wasiotambua haya ni majira gani kwa ajili ya maisha yao.
Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari ule wa 6. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 6. Haya ni majira. Na ngoja nikusaidie, ngoja nizungumze jambo hili. Kwa nini nasema haya ni majira ya kujiliwa kwako na Mungu na uzao wako? Nimekusomea hiyo Luka, Yesu anaposema kwamba kwa sababu hukujua majira ya kujiliwa kwako, adui atakuzingira na atakuhusuru na atakuangusha wewe na watoto wako. Ndio maana elewa kwamba ndani ya mwaka wa 2020, kama nilivyosema tulipoanza mwaka huu 2020, kwamba huu mwaka 2020 na miaka inayokuja mbele ni tofauti na miaka uliyowahi kuishi tangia kuzaliwa kwako, kwa sababu ni majira mapya. Kuna msimu mpya umefunguka. Mwanadamu hawezi kuishi kama alivyokuwa anaishi zamani. Mwanadamu hawezi akaishi kama alivyokuwa anaishi mwaka 2019 na miaka ya huko nyuma. Kuanzia mwaka 2020 na miaka inayokuja mbele, kuna mambo katika ulimwengu wa roho ambayo yanaendelea kutenda kazi. Ndio maana leo ndani ya mwaka 2020 kuna watu wamepita nyakati ngumu sana za kimaisha. Kuna familia zimepitia wakati mgumu sana. Kuna watu wamepitia wakati mgumu katika kazi, katika ndoa, katika biashara na maeneo kadha wa kadha. Kama hatutajua haya ni majira gani na mambo gani yanayotupasa tuyaelewe na tuyafanye, adui atatutesa. Maadui watatusumbua sana katika maisha yetu, na tutashindwa kupokea kila ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu na familia zetu na uzao wa kwetu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 9:6, Biblia inasema maneno haya: lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Utaambiwa ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo kumbe Mungu anapofunua majira mapya, anapowajilia watu katika majira mapya, kuna mambo ya tupasayo kutenda ambayo lazima tuambiwe. Tuambiwe ni mambo gani yanayotupasa kuyatenda katika hayo majira mapya ambayo Mungu amekusudia kutujilia katika maisha yetu, katika familia zetu. Ndio maana nikakueleza kwamba katika somo hili la tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu na uzao wako, tunaingia sehemu ya kwanza ndani ya siku hizi 6, alafu litakuja sehemu ya pili ya somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Umenielewa? Kwa hii ni sehemu ya kwanza. Mungu akitujalia tutakuja sehemu ya pili ya somo hili. Lakini huyu ni Paulo. Paulo, Yesu alipompiga upofu, alipokutana naye, anaambiwa simama uingie mjini na utaambiwa ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo kuna mambo natakiwa uambiwe. Kuna mambo natakiwa uambiwe ambayo unapaswa uyatende ili umuone Mungu akikujilia na umuone Mungu akikutendea mambo makubwa wewe na uzao wako katika majira haya mapya ambayo ameyafunua katika ulimwengu wa roho kwa ajili yetu sisi wanadamu. Je, uko tayari kuambiwa ya kupasayo kutenda? Na hapa ni tatizo katika, nitakuja kuzungumza sehemu ya pili ya somo hili, ila tu nizungumze kwamba kuna mambo ambayo unapaswa kuambiwa ili uweze kuyatenda.
Kwa hiyo katika majira haya mapya ya kujiliwa kwako na Mungu, kuna maelekezo mbalimbali ambayo Mungu atakuwa anakupatia. Kuna maelekezo mbalimbali ambayo Mungu ataachilia ndani ya moyo wako. Kinachotakiwa ni wewe kuwa mtiifu, kuyapokea hayo maelekezo na kuyafanyia kazi. Yesu asifiwe. Na ndio maana ukitaka kuelewa katika masomo mbalimbali ambayo nimekuwa na kufundisha ndani ya mwaka huu 2020, yako mambo mengi ambayo nilikuwa na kuelekeza ufanye, utende, kwa sababu hayo ndio maelekezo ili sasa ukutane na Mungu katika majira haya ya kujiliwa kwako. Lakini tatizo la watu wengi ni watu ambao sio watiifu. Hatutaki kutii, hatutaki kufuata maelekezo ambayo Mungu anatupatia. Nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda, sio yale wewe unayo, yani utaambiwa ni mambo gani unayotakiwa kuyatenda. Na ndio maana hata katika majira ya mapya ya kujiliwa kwako na Mungu, kuna mambo ambayo Mungu atakuwa anakusemesha ili uweze kuyatenda na kuyaingiza katika matendo na kuyafanyia kazi. Asifiwe Yesu. Haleluya, haleluya. Baada ya kukuonyesha hii mistari ambayo tutasimama nayo katika darasa hili la siku sita, twende mbele kidogo. Tafakari mambo yafuatayo. Andika. Tafakari mambo yafuatayo. Tafakari mambo yafuatayo.
Abudu, nikuelewe, nikuabudu,
Tafakari mambo yafuatayo.
nikujue, nikuabudu.
Kuna mambo ambayo nataka utafakari. Nataka niachilie ndani ya moyo wako ili uweze kutafakari mambo kadha wa kadha. Nami nataka kuzungumza nawe mambo sita. Ingawa Roho Mtakatifu anaweza akakuongezea mengine, lakini haya sita nataka niyaweke ndani ya moyo wako kwa ajili ya kutambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu na uzao wako. Ninayo mambo sita ambayo Mungu ameyaweka ndani ya moyo wangu, nami nataka nikuletee mambo haya sita ndani ya siku hizi sita. Kwa hiyo kila siku tutaangalia jambo moja moja ndani ya siku hizi sita. Leo tuone jambo la kwanza. Jambo la kwanza la kutafakari. Jambo la kwanza ni hili. Jambo la kwanza la kutafakari ni hili. Jambo la kwanza, je, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu?
Bwana peke yako.
Jambo la kwanza, je, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu
Ninapenda nikuabudu.
anayoyaleta kwenye maisha yako na uzao wako?
Anaweza kaimba kutokea ndani ya
Jambo la kwanza la kutafakari, je, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu anayoyaleta kwenye maisha yako na uzao wako? Je, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu anayoyaleta kwenye maisha yako na uzao wako? Hili ni jambo la kwanza ambalo leo nataka tulitafakari. Mimi na wewe tutafakari. Ndio maana nikakwambia tafakari mambo yafuatayo. Kwa hiyo ndani ya siku hizi sita ni siku sita za kutafakari. Naomba nielewe vizuri. Ni siku sita za kutafakari. Kwa hiyo tutakuwa na mambo ya kutafakari. Wewe na mimi tukae chini tutafakari kwa ajili ya majira ya mapya ya kujiliwa kwetu na Mungu na uzao wetu. Tunayo mambo sita ya kutafakari. Leo jambo la kwanza la kutafakari ni hili. Je, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu anayoyaleta kwenye maisha yako na uzao wako? Kule mwisho kuna alama ya kuuliza.
Nataka nikuulize mahali popote ulipo, mwana wa Mungu. Nimekwambia haya ni majira mapya ya Mungu kukujilia wewe na uzao wako. Lakini je, uko tayari? Je, uko tayari kuyapokea majira haya mapya ya Mungu aliyoyaleta? Kwa sababu Mungu anaweza akaachilia majira mapya kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, lakini wanadamu wako watakao yakubali na wako watakao yakataa hayo majira mapya. Unayenisikiliza mahali popote ulipo, je, uko tayari kuyapokea ya majira mapya? Na kama ni majira mapya, maana yake kuna maelekezo ambayo yanabebwa ndani ya majira haya mapya. Kwa hiyo ule utii wako, kule kuyafanyia kazi maelekezo yanayohusiana na majira haya mapya, ndiyo yatakayompa Mungu kibali cha kuendelea kujifunua kwako na katika uzao wako katika majira haya mapya ya kujiliwa kwako. Nimeuingiza uzao kwa sababu wewe unayenisikiliza unao uzao wa kwako na unao uzao wa kwenu, na kupitia mtu mmoja Mungu anaweza akagusa uzao. Ndio maana nazungumza na wewe mahali popote ulipo. Kupitia wewe Mungu atagusa uzao wako, Mungu atagusa uzao wenu katika ya majira mapya ya kujiliwa na yeye. Ni watu wangapi ambao wako tayari kuyapokea majira mapya haya? Je, moyo wako uko tayari kupokea? Moyo wako uko tayari kuyakubali haya majira mapya? Unajua saa nyingine mioyo ya wanadamu imekuwa ni mizito kupokea vitu vipya kwa sababu ya hali fulani ambayo watu wamepitia, watu wameishi. Kwa hata Mungu anapoleta majira mapya, mioyo ya watu inakuwa ni mizito kupokea majira mapya, kukubaliana na hayo majira mapya. Nisikilize mwana wa Mungu, haijalishi maisha yako ulionayo sasa hivi unaponisikiliza, haijalishi maisha mlionayo katika uzao sasa hivi unaponisikiliza, haijalishi nini kinachoendelea katika maisha yako au maisha yenu, nataka uelewe, nataka utambue kwamba haya ni majira mapya.
Natamani nimjue zaidi
Haijalishi mateso uliyokuwa nayo, haijalishi maadui waliinuka, maadui waliokutesa, maadui waliokushambulia, nataka uelewe, nataka utambue kwamba haya ni majira mapya. Je, uko tayari kuyapokea?
na kumwelewa namna alivyo.
Je, uko tayari kuyakubali? Je, uko tayari kuishi katika ya majira mapya?
Wakati tunamalizia nyimbo hii,
Hili ndilo swali la kujiuliza.
ukiweza kuelewa maneno unaweza kusimama.
Ndio maana tafakari ya kwanza inakuuliza, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu aliyoyaleta kwenye maisha yako na uzao wako, au uko tayari kuendelea kuishi kwenye majira ya zamani? Haleluya! Uko tayari kubadilisha ufahamu wako na kuyapokea majira ya mapya? Uko tayari kubadilisha moyo wako na moyo wako ukubali kuyapokea majira ya mapya, au uko tayari kuendelea kuishi katika majira ya zamani? Mungu amefunua majira mapya. Mungu ameyaweka wazi majira mapya. Ni watu wangapi ambao wako tayari kuyapokea? Naomba mwana wa Mungu, kubali kuyapokea majira haya mapya kwa ajili yako na uzao wako.
Ninapenda ni kuabudu.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Nikuonyeshe mistari michache katika tafakari ya kwanza ya siku ya leo. Mwanzo 1:27. Mwanzo 1 mstari wa 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa hiyo Mungu aliyekuumba amekufunulia na ameadhirisha majira mapya kwa ajili yako. Inawezekana ndani ya moyo wako umeona kwamba Mungu amekuacha. Inawezekana ndani ya moyo wako umeona kwamba Mungu ameacha uzao wenu, familia yako, kutokana na mahali mnapopita. Nataka uelewe kwamba Mungu ndiye aliyekuumba. Na kama Mungu ndiye aliyekuumba, amekubali kufunua na majira mapya kwa ajili yako. Je, uko tayari kuyapokea au utaendelea kumlaumu Mungu? Utaendelea kumlalamikia Mungu kutokana na mateso ulionayo?
Ninapenda nikuabudu.
Kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 hadi 33. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 hadi 33. Tuone maneno haya ya Mungu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 hadi 33.
Bwana peke yako.
Biblia inasema, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 hadi 33 anasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa kuwa Mungu hatamtupa mtu hata milele. Inawezekana umeona kwamba Mungu amekutupa. Inawezekana umeona kwamba Mungu ametupa familia yako tangia umeanza mwaka 2020, kutokana na hali ngumu ambazo ulikuwa unapitia, kutokana na hali ngumu ambazo mnapitia. Nataka nikueleze mahali popote ulipo ya kwamba Mungu hajakutupa. Kwa kuwa Mungu hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Umekaa kwenye mateso, mmekaa kwenye mateso kwa muda mrefu. Nataka nikueleze ya kwamba majira mapya yamekuja kwako, majira mapya yamekuja kwenu. Kinachotakiwa ni wewe kukubali kuyapokea majira haya mapya ambayo Mungu ameyaleta kwako na katika uzao wa kwako. Haijalishi wanadamu, shetani, wachawi na nguvu za giza wamewapeleka katika majira ya mateso, wamewapeleka katika wakati wa mahangaiko. Nataka nikueleze kwamba mbingu zimefunua majira mapya kwa ajili yako, na Mungu yuko tayari. Mungu yuko tayari kusimama na wewe katika majira ya mapya. Mungu yuko tayari kufanya mambo makubwa ambayo hajawahi kukutendea katika majira ya mapya. Kinachotakiwa ni wewe, je, uko tayari kuyapokea? Uko tayari kuyaishi majira ya mapya? Uko tayari kutembea katika ya majira mapya? Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu kile cha Luka Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 14. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 14 na Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 14 na Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kutoka 1 mstari wa 8 hadi wa 14, Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao.
Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesisi. Lakini kwa kadri alivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Narudia mstari wa 13 na wa 14. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maisha ya wana wa Israeli. Inawezekana na wewe hauna tofauti. Inawezekana na uzao wako hauna tofauti na maisha ya wana wa Israeli waliokuwa wanaishi kule Misri. Biblia inasema kwamba Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, sio kwa upole, sio kwa huruma. Wakatumikishwa wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu. Hawakufurahia maisha, ingawa wanaonekana kwamba wanaishi, lakini wanaishi maisha ya uchungu na wanatumikishwa. Sijajua mahali popote ulipo unaponisikiliza uko katika hali gani. Sijajua familia yako, uzao wa kwako na uzao wa kwenu, mahali mlipo mko katika wakati gani. Inawezekana mnaonekana mnaishi, lakini mnaishi maisha ya uchungu, mnateswa. Wako wa Misri wanaowatesa, wako wa Misri waliowakamata, wako wa Misri waliowashikilia katika mateso, katika magonjwa, katika umaskini, katika matatizo, katika vifo. Naomba unisikilize mwana wa Mungu. Umeishi kwa miaka mingi, mmeishi kwa miaka mingi katika hayo maisha ya uchungu. Umekuwa ni mtu wa kulia mara kwa mara. Umekuwa ni mtu wa kumuuliza Mungu, kwa nini Mungu haya yananipata? Kwa nini Mungu haya yanatupata katika familia? Umekosa majibu. Umeshindwa kuelewa ni mlango gani unaweza ukatokea. Nataka nikueleze ya kwamba Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuumba, haya ni majira yake mapya ya kukujilia wewe na uzao wako. Ameyaona mateso, ameona huo utumwa uliotumikishwa. Mungu anatambua mahali unapopita. Mungu anatambua mahali mnapopita. Ndio maana Mungu amefunua majira mapya. Ni wewe kukubali, ni wewe kupokea majira haya mapya ambayo Mungu anayaleta kwako na katika uzao wako. Wana wa Israeli wakateseka, wakateswa na Wamisri, wakayafanya maisha yao kuwa uchungu. Maisha ulionayo si kwamba Mungu amekusudia uwe hivyo, si kwamba Mungu amewapangia muishi hivyo mlivyo. Hapana, sio mpango wa Mungu. Mungu analo jambo jipya kwa ajili yako. Mungu ameamua kukujilia. Mungu ameamua kuajilia katika maisha yenu. Hawa watu waliteseka, hawa watu maisha yao yalikuwa machungu, lakini je, Mungu aliwaacha katika hali hiyo? Kwa sababu unaweza ukasema Mungu amekuacha katika hali unayopitia. Mungu amewaacha katika hali mnayopitia. Nisikilize, Mungu hajawaacha wala Mungu hajawasahau katika hali mnayopitia. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 14.
Biblia inasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akiwaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Mstari wa 7. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba mtakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, iyo imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kusokotwa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kila kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyote kwa amri ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kutoka sura ya kwanza tumeyaona maisha ya wana wa Israeli wakiishi katika mateso na katika uchungu. Kutoka 12 Mungu akafungua majira mapya kwa wana wa Israeli, akawajilia kupitia Musa. Haleluya! Yani kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 11 hawa watu wako utumwani, wanateseka, wanaishi maisha ya utumwa, maisha ya uchungu. Lakini kutoka 12 Mungu akaachilia majira mapya ya kujiliwa kwa wana wa Israeli. Ndio maana nikakueleza, haijalishi wewe na uzao wako, wewe na familia yako mmekaa katika hayo maisha ya mateso kwa miaka mingapi, mmeteswa miaka mingapi, mmeburuzwa miaka mingapi, mmeonewa kwa miaka mingapi. Haya ni majira mapya. Unachotakiwa ni kutambua majira haya mapya ya kujiliwa kwako pamoja na uzao wako. Je, uko tayari kuyapokea majira haya mapya? Mungu alipoachilia majira mapya kwa wana wa Israeli, akaachilia ile maelekezo kwa Musa, akamwambia Musa na Haruni, waambieni wana wa Israeli ya kwamba haya ni majira mapya ya mimi kuajilia. Wamekaa miaka 430 katika mateso, wametumikishwa kwa miaka mingi. Mimi Mungu nimeamua kuajilia katika majira haya mapya. Na Mungu akatoa maelekezo, Mungu akatoa maagizo, na Musa akawapa wana wa Israeli maagizo ya nini wanatakiwa wafanye katika majira hayo mapya. Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia, kwa kuwa haya ni majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu na uzao wako, yako maelekezo ambayo Mungu ataachilia na Mungu anayaachilia katika moyo wako. Unachotakiwa ni kutii na kuyapokea maelekezo na kuyafanya hayo maelekezo. Kama wana wa Israeli wangempuuzia Musa, wakamwambia Musa, unasema huu ni mwanzo mpya kwetu sisi. Musa, wewe ni muongo. Musa, unadanganya. Tumekaa katika mateso miaka 430, leo unatuambiaje ni majira mapya? Lakini tunawaona wana wa Israeli walikubali kupokea yale maelekezo ambayo Mungu ameyaweka ndani ya moyo wa Musa kwa ajili yao. Mahali popote ulipo unaponisikiliza, nimekuja kwako kukueleza haya ni majira mapya ya Mungu aliyekuumba kukujiria wewe na uzao wako. Tafakari ya kwanza, je, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu anayoyaleta kwenye maisha yako na uzao wako? Hebu angalia Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Haleluya, haleluya. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako na uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu alikuwa na miaka 75. Mwaka wa 75 wa maisha ya Abrahamu aliyebadilishwa jina kuwa Ibrahimu, Mungu akaachilia majira mapya kwenye maisha ya Ibrahimu akiwa na miaka 75. Nataka nikuulize mahali popote ulipo, unayo miaka mingapi ya maisha yako? Haijalishi miaka ulionayo, haijalishi kwamba wewe umekaa kwenye miaka yote kwenye mateso. Mungu ameachilia majira mapya kwako. Mungu ameachilia majira mapya kwenye uzao wako. Kubali kupokea majira haya mapya ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, toka wewe. Kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu atoke? Kwa sababu ni majira mapya yanakuja. Kwa hiyo anataka kuyabadilisha maisha ya Abrahamu, anataka kuyabadilisha maisha yake. Ndio maana akamwambia toka. Maana yake Ibrahimu, kuna majira mapya na nataka kuyaachilia kwako. Na Ibrahimu akakubali kutoka, maana akakubali kupokea yale majira mapya. Na katika yale majira mapya ambayo Mungu aliachilia kwa Ibrahimu, yamebeba baraka ndani yake. Anasema nitakubariki na utakuwa baraka ya mataifa. Kila atakaye kulaani nitamlaani. Ibrahimu angeweza kukataa, angeweza kukataa kutoka Uru wa Wakaldayo, angeweza kukataa. Alipotoka Harani angemwambia Mungu, hapana, mimi nitaendelea kukaa huku huku Harani. Lakini Mungu akamwambia Ibrahimu, kuna majira mapya nataka kuyaachilia kwenye maisha yako, uko tayari kuyapokea? Uko tayari Ibrahimu kupokea majira mapya ninayotaka kuyaachilia?
Nataka nikuulize mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo muda huu unaponisikiliza, Mungu ameachilia majira mapya kwenye maisha yako, uko tayari kuyapokea? Biblia inasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Abrahamu akakubali, akamwambia Mungu, niko tayari kuyapokea majira haya mapya ambayo umekubali kuyaleta kwangu. Lakini tunamwona Abrahamu anaondoka na Lutu. Hakuambiwa ondoke na Lutu, akaamua kumbeba Lutu. Ninachotaka uelewe ni nini? Katika majira mapya kuna vitu hutakiwi kuenenda navyo, kuna vitu hutakiwi kufanya katika majira mapya. Tutakuja kuzungumza sehemu ya pili ya somo hili. Ibrahimu aliambiwa atoke yeye, akambeba Lutu, akabeba watu wengine ambao hakutakiwa wabebe. Ndio maana unaona pamoja na kwamba Abrahamu aliingizwa katika majira mapya, ukisoma Biblia yako kuna kipindi Mungu alinyamaza baada ya Ibrahimu kuondoka na Lutu. Na Ibrahimu alipotengana na Lutu, ndipo Mungu akamwambia, inua macho yako, tazama kaskazini na kusini, magharibi na mashariki, nitakupa wewe. Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Maanake Mungu anamwambia Ibrahimu, kuna majira mapya nimeyaachilia kwako. Nataka uelewe mwana wa Mungu, haya ni majira mapya. Uko tayari kuyapokea majira haya mapya? Angalia kitabu kile cha Waamuzi 6, Waamuzi 6 mstari wa 11 hadi wa 16 na mstari 25 hadi 27. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16 na mstari 25 hadi mstari wa 27. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16 na mstari 25 hadi mstari wa 27. Haleluya, haleluya. Waamuzi 6 11 hadi 16, Biblia inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. 13 Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote ametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka huko Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. 14 Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika hakika wewe Gideoni, nitakuwa pamoja nawe, na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana akamwambia hakika. Unaelewa maana ya sentensi ya hakika? Wakati Mungu amekuja kuzungumza na Gideoni aliyekuwa anaishi maisha ya mateso, aliyekuwa amejificha katika ule mti kutokana na Wamidiani waliokuwa na watesa, malaika anamwambia Gideoni, Gideoni, majira mapya yamekuja kwako. Gideoni anakataa, anaanza kueleza historia ya maisha yake kwamba mimi ni mtoto mdogo, mimi siwezi kwenda kupigana na Wamidiani. Wakati Mungu amekuja kumwambia Gideoni, majira mapya yamekuja kwako.
Gideoni anashindana na Mungu, anapingana na Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia hakika, maana yake sikudanganyi. Ewe Gideoni, sikudanganyi kwamba haya sio majira mapya, haya ni majira mapya. Sikudanganyi Gideoni. Naomba moyo wako mwana wa Mungu, naomba moyo wako ukubali kuyapokea majira ya mapya. Haijalishi historia yako. Gideoni akamweleza malaika historia kwamba yeye ndio wao ni maskini, yeye ni mtoto mdogo. Nisikilize mwana wa Mungu mahali popote ulipo. Mungu anapoachilia majira mapya kwa ajili ya maisha yako, haangalii historia yako, haangalii historia ya maisha uliyopitia. Ni wewe kukubali kuyapokea majira. Haijalishi historia yako ni historia ya aina gani, haijalishi familia yako, uzao wa kwenu mna historia gani. Haya ni majira mapya ya Mungu kuajilia. Mko tayari? Au mtaangalia historia zenu kwamba sisi ni wagonjwa, sisi ni maskini? Je, utaendelea kukaa katika hiyo historia mpaka lini? Haya ni majira mapya. Kubali kupokea majira haya mapya. Weka pembeni historia yako, weka pembeni historia yenu, pokeni majira mapya ya Mungu kwa ajili yenu. Asifiwe Kristo Yesu. Haleluya. Haya ni majira mapya. Mungu anamwambia Gideoni, hakika hakika nitakuwa pamoja nawe. Nami nataka nikwambie, hakika haya ni majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu na uzao wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakika haya ni majira mapya. Kubali kuyapokea haya majira mapya Mungu aliyoyaachilia kwako. Kubali kuyapokea ili uyaone haya majira mapya yakifanya kazi kwako, yakifanya kazi katika uzao wako. Ule mstari wa 25 na 26, Biblia inasema, ule mstari 25 mpaka 27, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe ya baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ili iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa sadaka kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu ya aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, bali aliyatenda usiku. Akafanya kama Bwana alivyomwambia. Kwa hiyo majira mapya yana maelekezo. Yaani kila majira mapya Mungu anayoachilia kwenye maisha ya mwanadamu kuna maelekezo. Mungu anamweka wazi Gideoni kwamba Gideoni haya ni majira mapya, lakini kuna maelekezo akampa Gideoni ayafanye ili yale majira mapya yadhihirike kwake na katika uzao wa kwao. Ndio maana nikakuuliza swali la kwanza la kutafakari, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu anayoyaleta kwenye maisha yako na uzao wako? Na kumbuka, katika majira mapya kuna maelekezo. Je, uko tayari kufanya maelekezo? Uko tayari kutii maelekezo ambayo Mungu atayaachilia kwako katika majira ya mapya? Hakika ukikubali kuyapokea majira mapya na kufanya maelekezo Mungu atakayokupa, Mungu atatembea na wewe na Mungu atajifunua kwako na atajifunua kwenu katika majira ya mapya. Twende kitabu kile cha, tumalizie pale kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3. Tumalizie hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Mstari wa 2, Bwana akanena akaniambia. Mstari wa 3, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni, geukeni. Uko tayari mwana wa Mungu? Uko tayari kupokea majira mapya? Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Musa kwamba wageuke walivyozunguka katika hiyo maisha inatosha. Anawaambia geukeni, nataka kuwapeleka kwenye majira mapya. Kubalini kugeuka, muingie katika majira mapya.
Na kumwelewa namna alivyo ili tumwabudu yeye katika
Uko tayari? Uko tayari wewe na familia yako? Uko tayari wewe na uzao wako kuyapokea majira mapya anayoyaleta Mungu kwenye maisha yako, kwenye maisha yenu? Mko tayari? Haya ni majira mapya. Kwa hiyo tafakari ya kwanza ya siku ya leo, naomba utafakari jambo hili la kwanza. Je, uko tayari kuyapokea majira haya mapya? Nimekupitisha katika mistari hii, nimekuonyesha mambo kadha wa kadha katika mistari hii. Tumewaona watu katika mistari hii ambao na wao walikuwa katika maisha magumu, maisha ya mateso, lakini Mungu akawaambia ni majira mapya, na wao walikubali kutekeleza yale maagizo na maelekezo, na walikubali kupokea yale majira mapya. Je, unanisikiliza? Uko tayari kuyapokea majira mapya? Tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Nimekuonyesha tafakari ya kwanza leo. Siku ya kesho tutaendelea na tafakari nyingine, lakini nahitaji twende mbele za Mungu tuombe. Tuombee moyo wako, uombee moyo wako, ukubali, kwa sababu moyo unaweza ukakataa kutokana na majeraha uliopata kwenye moyo wako, kutokana na maumivu uliopata ya maisha. Moyo unaweza ukakataa kupokea majira ya mapya. Hebu nataka siku ya leo uombee moyo wako, uambie moyo wako upokee majira mapya ya kujiliwa na Mungu. Uambie moyo wako ukubali, na mwambie Mungu aponye majeraha na maumivu yote katika moyo wako, ili moyo wako uyapokee majira haya mapya ya kujiliwa kwenu na kujiliwa kwako na Mungu. Haleluya, haleluya. Hebu tumwambie Yesu, hebu tumwambie Yesu, sante Yesu.
Haleluya. Mahali popote sasa ulipo, hebu tuungane pamoja tuliite jina la Yesu, maana ndilo jina lenye nguvu, jina lenye uweza katikati ya maisha yetu.
Tunaenda kuombea moyo, ni saa ya kwenda kuombea moyo wako. Ni kweli Baba,
Tukamwabudu pamoja, maana tunapolitaja jina lake ndilo jina lenye uweza na kutukirimia mema.
ndiyo.
Haleluya. Hebu wote tulitaje kwa sauti. Haleluya. Yesu. Yesu. Yesu.
Tuite tena jina lake. Oh, ndilo jina tuliyopewa, jina lenye wokovu wetu, jina la Yesu. Nalipenda sana, nalipenda mimi. Haleluya. Usituache mahali hapa leo. Tunakutegemea wewe Yesu. Haleluya.
Yesu auguse moyo wako mahali popote ulipo, na Yesu asikuache katika msimu, katika majira haya mapya.
Jina lililokirimiwa uweza la Mungu. Oh, jina la baraka tunaliita leo. Tunang'ang'ana na wewe Yesu, usituache hapa. Tuite tena yeye. Usitupite Yesu mwema. Wewe ni baba yetu, ndugu yetu. Kila alitajaye jina lako ataokoka Yesu. Oh, oh. Tunalitaja jina lako. Jina la ukombozi wetu, haleluya. Usituache, tunakuita leo. Usituache. Usikie mama yule, dada yule, kaka yule, ninakuomba leo. Oh, oh.
Yesu auguse moyo wako.
Hebu mahali popote pale ulipo sasa, achilia haja ya moyo wako, fungua kinywa chako, omba pamoja nami, nami naenda kutamka baraka za Mungu juu yako.
Hebu mimina moyo wako mbele za Mungu. Handa roko sikireka manda karoko shaka.
E Mungu wangu mwenye uweza na nguvu, ninaomba sasa ukamjaze mtoto wako haja ya moyo
Manda reka sainda koroko siki. Reka manda koroko shanda karoko pinda. Reka sainda koroko shaka. Manda raka shike. Baba, nawaleta wanao hawa mahali popote walipo, naileta mioyo yao mbele zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, haya ni majira mapya ya kujiliwa kwetu, ni majira ambayo Mungu umekusudia, ni majira ambayo Mungu umeyafunua, ni majira ambayo Mungu umeyaachilia kwa ajili ya kuachilia wanao hawa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naileta mioyo yao katika madhabahu yako, naleta moyo wa huyu baba, naleta moyo wa huyu mama, naleta moyo wa binti na kijana na mtoto huyo, mioyo yao naileta katika madhabahu yako na mbele zako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. E Mungu uliye hai, ninaileta mioyo yao ipate kupokea, ipate kukubali kupokea majira haya mapya ya kuachilia katika maisha yao. Wameteseka kwa miaka Wamekaa katika magonjwa, katika mateso, katika misiba na mauti na uchungu wa kila namna, lakini Baba, libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako, maana umekubali kwa ajili ya majira mapya, umekubali kwa ajili ya majira mapya kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu binti, kwa huyu kijana, kwenye familia, kwenye uzao wao. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mioyo yao ikubali, ipokee majira ya mapya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu na ufungua moyo wako mahali popote ulipo, kwa jina la Yesu ninavunja roho za uzito, roho za ukomo katika moyo wako, na ufungua moyo wako, ukubali, upokee majira mapya, majira mapya, majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu. Ewe moyo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe moyo, ninautakasa moyo wako kwa damu ya Yesu Kristo, na utakasa moyo wako, na ufungua moyo wako, na fungua mioyo yenu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moyo ufunguke, moyo wako ufunguke, mioyo yenu ifunguke, ipokee majira ya mapya. Moyo ukubali, moyo ukubali majira ya mapya ya kujiliwa kwako na Mungu kwa jina la Yesu.
Nipenda hata aliyo nazo. Yuko anahitaji kuoa na kuolewa, yuko anahitaji watoto, yuko anahitaji kuinuka. E Bwana, kutana na maisha yake, mbariki kiuchumi, mvushe katika vita aliyonayo. E Bwana wa majeshi, naomba mkono wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tumshukuru Bwana. Nashukuru Bwana, nashukuru kwa wema wako na fadhili zako. Nashukuru Bwana, nashukuru Jehova, umenitoa mbali mbali sana Bwana. Nilipokuwa ni neema yako leo. Pokea shukurani ya moyo wangu kwa kunipa hatua niliyo nayo. Umenitoa kwenye shimo la dhambi na mauti. Ibada yangu iwe shukurani kwa kunipa hatua niliyo nayo. Siwezi kujivuna kwa lolote, naona ni neema yako Baba. Oh, asante Yesu kwa kunipenda. Ulitangulia kunipenda, ndiyo maana niko hivi nilivyo. Sina cha kukulipa na kupa vyote ndani yangu wewe Baba. Oh, asante, asante. Oh, haleluya, uinuliwe Baba. Oh, nimejitoa nitakutumikia mpaka mwisho, iwe shukurani Baba. Oh, nashukuru, nashukuru Baba. Haleluya, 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 haleluya. Mama.
Haleluya, haleluya. Ninaamini ya kwamba Mungu ametenda kwako.
katika siku ya leo. Endelea kukaa katika maombi haya siku ya leo kwa ajili ya kuombea moyo wako. Endelea kuombea moyo wako, upokee na ukubali majira ya mapya kujiliwa kwako na Mungu. Ombea mioyo ya watoto wako na ndugu zako, ipokee majira ya mapya ya kujiliwa kwao na Mungu. Tukutane siku ya kesho, Mungu akitupa uzima tena, siku yetu ya pili ya darasa hili. Washirikishe wengine masomo hili ili nao wapate maarifa ya. Mbarikiwe mpaka siku ya kesho. Shalom, shalom, shalom. Amen.
Sina cha kukulipa na kupa vyote ndani yangu wewe Baba. Oh, asante, asante. Oh, haleluya, uinuliwe Baba. Oh, nimejitoa nitakutumikia mpaka mwisho, iwe shukurani Baba. Oh, nashukuru, nashukuru Baba. Hallelujah, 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 hallelujah. Mama shakara baba, hallelujah. Shekere bebe kora mama ya. Asante Yesu, asante Baba.